Mtoto wa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama JWTZ Jenerali Venance Mabeyo, ambaye ni rubani ama Captain Nelson Mabeyo, amefariki dunia baada ya ndege ambayo alikuwa akirusha kuanguka huko Serengeti. Hii ni ndege ya shirika la Auric Air ambayo imepata ajali leo Jumatatu asubuhi katika uwanja mdogo wa ndege eneo la Seronera ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Ajali hiyo imetokea leo saa 1:30 asubuhi ambapo ilikuwa ikiruka kutoka Serengeti kwenda Arusha baada ya kushusha watalii. Katika ajali hiyo amefariki rubani ambaye ndio Captain Nelson pamoja na abiria mmoja. Na hii ni taarifa ambayo imethibitishwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA Pasco Shelutete, ambaye amezungumza na Mwananchi Digital. Sasa Jembe ni Jembe ambaye inaonekana anamfahamu Nelson ameshare picha yake katika Instagram na kusema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mdogo wangu Captain Nelson Mabeyo, kijana wa mzee wetu mkuu wa majeshi CDF Mabeyo, kilichotokea jana. Ameandika jana, lakini obviously wanasema kwa mujibu wa Mwananchi kimetokea leo baada ya ndege ya Auric aliyokuwa akiendesha kuanguka na kupoteza maisha ya watu kadhaa. Tena sio watu kadhaa, ni yeye pamoja na abiria mmoja kwa mujibu wa Mwananchi. Anasema pole sana kwa familia ya mzee Mabeyo, ndugu na jamaa walioguswa na msiba huu mzito. Sasa miongoni mwa watu ambao wamewahi kusafirishwa na Captain Nelson ni pamoja na Shilole ambaye amesema, jamani, namkumbuka huyu kaka alinipeleka Iringa jamani. Kwa hiyo ni msiba mkubwa, kijana unamuona ni captain mdogo kabisa, lakini ndio hivyo, ndege imechukua maisha yake wakati akiwa kazini. Basi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Nelson Mabeyo.